Ndugu mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ujue Mtaa Wako, siku ya leo tulikuwa maeneo ya Sigara, viwanja vya TANESCO. Tulikuwa na mkutano mkubwa wa siasa ni kwa ajili ya kuwanadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini mwendelezo bado unaendelea. Mambo yalikuwa mazuri na tumemaliza salama na kwa wakati, lakini jioni leo pia baada ya kumaliza mkutano tumebahatika kukutana na mgombea wa wenyekiti wa serikali ya mtaa Vituka kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Bwana Waziri Athmani Mwinyi Mvua, naye atatoa maelezo, bila shaka atanyosha jina lake jinsi lilivyokaa na kutoa maelezo kwa siku ya kesho itakuwa vipi na mambo yataenda vipi. Karibu mheshimiwa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Kwa majina anaitwa Waziri Athmani Mwinyamisi, ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kesho tutakuwa na tukio kubwa la uzinduzi wa kampeni kwenye mtaa wetu wa Vituka, eneo la Lumo Mwanzo. Ni mkutano mkubwa, mkutano ambao tunatarajia utahudhuriwa na watu wengi kwa ajili ya kuja kusikiliza sera zinazotoka kwa mwenyekiti mteule wa Chama cha Mapinduzi. Nitoe wito kwa wananchi kwamba tujitokeze kwa wingi, tuje tusikilize kwamba miaka 5 tulifanya nini na miaka 5 tunaenda kufanya nini. Bahati nzuri chama chetu cha Mapinduzi kinatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunayo ilani, lakini pia kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan chama chetu kimetoa tamko kwa wenye viti wa serikali ya mtaa ambayo ndilo tunaenda nalo. Kwa hiyo sisi hatubumbibumbi tu kama wale wenzetu wanavyoambiwa kamanda komaa, kamanda komaa. Sisi tunaenda kwa miongozo, tunaenda kwa utaratibu, na hata tunachokisema tunasema kile ambacho kiko ndani ya wenye viti wa serikali ya mtaa ambao wanaweza kukitekeleza.
Mheshimiwa Waziri, kwanza mkutano wa leo nimeupenda, ulikuwa vizuri. Kwanza chama kilijipanga, kinaonyesha kwa ni teamwork, kuwa once mnapokuwa na mkutano serikali ya mtaa fulani ni wagombea wote, wakati ambapo Vituka ni lazima wajoin, tuwe pamoja. Nimeipenda hiyo slogan. Je, unatuhamasisha vipi kwa kesho shamla shamla kwenye mtaa wako? Maana kila kitu najua kesho kitakuwa kwako, lakini kesho ni siku ya ibada. Unawaambia nini wananchi wote wa Vituka, wa Sigara, Mzambarauni kuwa mkutano shamla shamla zitaanza saa ngapi?
Kwanza tutakuwa na utaratibu ambao utaanza mapema kidogo, kuanzia saa 6 tutakuwa na utaratibu wa kutembea na tarumbeta kwa ajili ya kuzindua vijiwe vya Chama cha Mapinduzi. Lengo letu, mtaa wetu ni mkubwa na siku za kufanya kampeni ni chache. Kwa hiyo kuna maeneo kesho tutayafikia kwa kwenda kwenye hamasa kubwa. Tutakuwa na matarumbeta kuanzia maeneo ya Kiembe Samaki, na mimi kama mwenyekiti wa serikali, kama mgombea, nitakuwa nazindua vijiwe mbalimbali vya vijana, vya UWT, vya wazazi. Baada ya zoezi hilo, tutaondoka sasa na msafara wetu kutoka huko kuja kwenye uwanja wa mkutano ambako huko tayari shamla shamla zitakuwepo, na tunatarajia kuwa na wasanii mbalimbali kesho. Tunatarajia kuwa na wasanii wa tarabu, kuwa na wasanii wa Bongo Flava. Sisi kama chama tunazingatia kada zote na lika zote. Kwa kesho kutakuwa na burudani nyingi, lakini pia kutakuwa na waongeaji wazuri chini ya katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Musa Mauridi almaarufu Dudu, chini ya mwenyekiti wetu Ahmadi Mnamala na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Kesho watakuwa wakinadi sera za Chama cha Mapinduzi. Sisi tunaenda kuwaelezea yale tuliyoyatekeleza, tunayoenda kuyatekeleza kwa mipango mingine.
Asante sana mwenyekiti mtarajiwa ambaye ulikuwepo madarakani na bado mambo yako yanaenda vizuri.
Nikushukuru sana, nikushukuru sana.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kesho ni Vituka, si ya kukosa. Kesho ni Vituka kama alivyokuambia mgombea kuwa ni kuanzia saa 6, pamoja na kuwa atakuwa na mshamsha nyingi mitaani, ila kuanzia saa 6 pale uwanjani takuwepo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala! Sisi.
Asante sana, nikutakie jioni njema.
Amina.